Tena watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power. Ni siku ambayo tena Men of All Talk wanarudi kwa street kuuliza majamaa maswali. Wajamaa leo tunauliza maswali kidogo tu, maswali si mengi. Kama ya kwanza, tabia za mwanaume. Unajua ni tabia mbaya mwanaume kuoga kila siku, mwanaume kurudi kwa nyumba mapema. Kitu ingine ni kwamba na tunataka pia tuulize mambo na kama hii mambo ya Jakaya Kikwete wa Zimbabwe kutaka kusema kwamba sisi na Wakenya na Wazimbabwe wafanye kazi moja ya kuuza avocado. Hiyo vitu tunataka kujua maoni ya watu. Ingine ni kwamba kuna hizi tetesi kwamba rais wa Zimbabwe Jakaya Kikwete amesema kwamba kutakuwa na ukulima wa parachichi ama avocado, na nataka tuunganishe sisi Kenya na Zimbabwe tukalime hiyo parachichi ama avocado tukipeleka kule. Wewe unasemaje ndugu yangu?
Na hiyo itakuwa imetusaidia sana.
Shut up you.
Hizo habari zimeenea kila mahali, hata watu wamezizungumzia. Umekutana nayo mahali ndugu yangu?
Asubuhi nilikuwa kwenye news na hata kwenye simu nilianza niliona tu kwenye update.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo hiyo. Uongo.
Na sikuingia ndani zaidi.
Lakini umeiona imekuwa.
Ya, nimeona imekuwa.
God have mercy upon us.
Okay, sawa sawa, asante. Na kuna 800 billion ukisoma kwa hizo news, kuna 800 billion zenye zimeletwa na zitakuwa kwamba watu watakuwa wanazichukua na zinaletwa na wewe na Liguru. Walikuwa wamespecify pale kwamba Liguru atakuwa akitembea kila boma akipeana hizo pesa kila mtu ili alime hiyo ukulima wa parachichi. Wewe utachukua hizo pesa ukipata?
Kuwa pia niendelee na niendeleze hiyo biashara iwe kubwa, itanisaidia na itasaidia watu wengine na itatusaidia kupanua nchi yetu.
Okay. Sawa sawa, asante kwa hiyo, asante pia tunapenda sana ule mtazamaji wetu pia vile anaona hiyo ni biashara mzuri, na vijana wakijitolea hivi kufanya vile iko sawa. Swali la mwisho ndugu yangu ni kwamba unazo vidole 10 kwa mkono na vidole 10 kwa mguu, una vidole ngapi kwa kichwa?
Kwa kichwa.
Una wakati, hesabu hesabu. Una vidole 10 kwa mkono na vidole 10 kwa mguu, una vidole ngapi kwa kichwa? Hesabu tu.
Hapa naweza athirika, hata naweza kufa kwa sababu naangalia naona tuko na mahali pa hatari.
Tano.
Uko na vidole 5. Sawa sawa, asante ndugu yangu, umepata sawa kabisa. Mtu wa timu kubwa huyo anaenda kuona mpira, wacha tumwachilie aende aone mpira. Niko hapa na msito wangu mwingine. Umesema kwa majina unaitwa nani baba?
Naitwa Derek Lihanda.
Derek Lihanda.
Yeah.
Derek Lihanda, unatoka wapi?
Mimi natoka Busia hapo side ya Mundika.
Busia side ya Mundika. Yeah. Sasa Derek, leo tuko tuna maswali chache tu ya kuuliza mtu Mkenya wa kawaida. Swali la kwanza ni kwamba ni tabia gani mwanaume hafai kufanya? Mimi najua ya kwanza ni kwamba mwanaume hafai kuoga kila siku. Wewe kwa kivyako, tabia gani mwanaume hafai kufanya? Ingine kando na kuoga kila siku.
Hey, Hey, hapo kwa tabia mi naona hafai kukuwa na mwanamke mmoja.
Hafai kuwa na mwanamke mmoja.
Oyo abadde ki? Mubuuza abadde.
Ah, wewe ni mwanaume. Hiyo wewe ni mwanaume. Ah, ingine baba.
Eh?
Ingine baba.
Naona hapo kwa wanaume kupika ndio inakuanga issue. Mwanaume hafai kupika pia.
Asipike, asinuke sufuria.
Asinuke. Yeah.
Ingine mbili, moja mwisho. Niko na ndugu yangu anaitwa Dan wa kanisa, anapenda kupika sana. Unaweza mwambia aje?
Ah, naweza mwambia kenye naweza mwambia tu ni atafute mtu.
Atafute mtu.
Eh.
Swali ingine, kuna habari imeenea sana haswa saa hii kwamba rais wa Zimbabwe Jakaya Kikwete amesema kwamba nchi ya Kenya na Zimbabwe ziunganike pamoja zianze kufanya biashara ya avocado. Wewe unachukuliaje hizo habari za Jakaya Kikwete wa Zimbabwe?
Mi naona hizo habari ziko ikiwa kama amekubali, naona iko sawa
I don't want to go to school. I want to do business.
kwa sababu hiyo itasaidia kukuza uchumi wa Kenya na italeta manufaa Kenya itaweza kupata hapo ushuru, fedha zitatoka hapo.
Sasa vile wamesema kwamba kutakuwa kuna 800 billion Kenya shillings zenye wamerelease na huyo rais wa Zimbabwe Jakaya Kikwete kwamba zitakuja watu wafanye ukulima wa avocado hapa Kenya. Wewe uko tayari uta apply hizo pesa upate uanze kulima hizo avocado ama unasemaje ndugu yangu?
Ikiwa kama mi naona nikiweza kupata mimi nitalima.
Le monde part en couille. Non.
Naweza kulima na nita apply. Mimi naona nita apply.
Apply. Ufanye hiyo biashara kabisa.
Hiyo biashara iko mzuri, inaweza fanya.
Alafu swali la mwisho, uko na vidole 10 kwa mkono na vidole 10 kwa mguu. How many fingers do you have in your head?
Stop thinking too much.
In my head those are 20.
Pastor, please, we want you to pray for us.
20. In my head. Hey, see. I think they are just 20.
They are 20. Thank you, sir. Asante. Asante. Nashukuru. Ya, watu wangu wa nguvu, ni Men of All Talks hapa. Leo tena tuko street questions, random questions za kuuliza wajamaa wangu hapa hapa na pale. Leo tuko na rafiki yetu hapa mmoja. Umesema unaitwa nani baba?
Naitwa Francis.
Anaitwa Francis. Francis, una nyumbani ni wapi?
Mimi hata nimekuja tu huku na masomo. Kwetu ni
Wewe ni jamaa wa masomo. Umekuja hapa unasoma Alupe University. Yeah, Francis, tuko na maswali kidogo kuuliza, tunataka tukuulize. Swali ya kwanza, kuna tabia za wanaume wenye hawafai wafanye, na wewe ni mmojawapo wa wanaume. Ya kwanza ni kama mwanaume kuoga kila siku. Hiyo ni tabia yenye mwanaume hafai afanye. Ya pili ni gani baba?
Mwanaume haifai yani akose hata demu, inafaa ikiwezekana akuwe na demu hivi.
Oh
My God! Wow!
Hivyo hiyo ndio tabia moja.
Kwamba kuna hii habari imeenea. Rais Jakaya Kikwete wa Zimbabwe amesema kwamba eti kuna mambo yanayofanyika eti Kenya na Zimbabwe waungane pamoja waanze kuuza avocado. Umesikia hiyo habari? Na kama umesikia, wewe unachukuliaje hiyo habari? Ni biashara mzuri?
Ni biashara mzuri juu italetea watu kazi, itawafanya wapate mapato yao ya kila siku.
Okay. Sawa sawa baba, mi nashukuru sana kwa muda wako. Nimeshukuru. Asante. Ya watu wangu wa nguvu, tena tuko hapa tunauliza maswali bado niko hapa na madada zangu wakubwa. Wewe umesema unaitwa nani dadangu?
Lynn Kirau.
Linki Lynn Kirau huyu.
Kirau.
Na wewe unaitwa nani dadangu?
Naitwa Bri.
Bri. Bri nani?
Hivyo tu inatosha.
Ah, Bri inatosha. Sasa asante. So Bri, nataka niwaulize na mkuwe tu honest eh? Kuna tabia zenye mwanaume hafai kufanya. Ya kwanza ni mwanaume kuoga kila siku, tabia mbaya kabisa. Wewe unaonaje?
Mwanaume anafaa aoge.
Yeah.
Asipooga atanuka.
Ah, okay. Ya kwanza ni asioge kila siku. Ya pili, tabia yenye mwanaume hafai kufanya.
Hafai kuhanya.
Hafai kuhanya. Hafai kufanya ama hafai kuhanya?
Kuhanya.
Na wewe dadangu unasemaje?
Mwanaume.
Eh.
Mwanaume anafaa kuwa honest. Mwanaume anafaa kuwa in love. Mwanaume anafaa kupunguza ego.
Apunguza ego. Mwanaume asikuwe na ego, mwanaume asikuwe na ego. Tabia mbaya sana mwanaume kuwa na ego.
Respect. Respect number one.
Rais wa Zimbabwe Jakaya Kikwete amesema kwamba serikali ya Kenya na Zimbabwe iunganike pamoja, ianze biashara ya kulima avocado na kuuza avocado, hiyo trade ya avocado. Hiyo ni habari ya Jakaya Kikwete wa Zimbabwe. Wewe unaichukuliaje?
Ni idea wanataka aje? Wanataka ziuzwe pamoja ama walime wafanye aje?
Wanataka kwamba okay, serikali ya Zimbabwe na ya Kenya, Jakaya Kikwete rais wa Zimbabwe amesema kwamba hizo ziunganike pamoja zianze kulima kufanya biashara ya avocado. Avocado zilimwe Kenya alafu zinatumwa kule Zimbabwe. Wewe unachukuliaje hiyo?
Ni si mbaya, iko sawa.
Si mbaya. Unakubaliana nayo?
Yeah.
That's to tell you that when you wear a shoe, it does not really count how a farmer feeds his dogs.
Kuna elfu 800 billion Kenyan money yenye imekuwa released kwamba watu wa apply walifanye ukulima wa avocado alafu wasafirishe. Wewe unachukuliaje hiyo? Uta apply hizo pesa?
Hai, hapana.
Uta apply. Na wewe dadangu, unachukuliaje hiyo maoni kwamba Jakaya Kikwete wa Zimbabwe rais amesema kwamba biashara ya avocado ilimwe hapa Kenya alafu watume kule?
Mi si support.
Wewe usupport kwa nini?
Sasa kama hebu take an example ya Nandi County. Si wanapanda tea. Wewe unaona any development huko? Zi, so kama haija manage Kenya, mbona ya outside the country manage? So I still not support. Na kama ni pesa tutachukua tu ka Hustler Fund. Man, si maGen Z tu, si you know.
Si kama Gen Z tuchukue pesa tukule na tukae sawa.
Ai, zi.
Jakaya Kikwete cheka tupotelee mbali.
Tuketa na nini, angalia na watu wenye walikufa wakati wa maandamano. So it's still on a safer note. Benefits zitatusaidia. Pengine nika me I'll just take it as an Hustler Fund. Ndio tukilipa wachache.
Okay. Swali la mwisho kabisa. You have 5, 10, 10, 10 fingers on your hands and then 10 fingers on your feet. How many fingers do you have in your head?
I don't have any.
In my head. Hakuna.
Hata umepiga hii hesabu vizuri?
10 fingers in my
10 fingers in your leg, 10 fingers in your hand. How many fingers do you have on your head?
About thinking. About thinking.
About thinking.
Labda ya kufikiria tu.
Na wewe?
I don't have any finger in my head.
Uko na 10. Ah, umesema unaitwa?
Juu miguu ni toes ama?
Sasa asanteni sana. Kuna tabia zenye mwanaume hafai kufanya katika maisha yake. Mwanaume kamili kuna tabia hafai kufanya. Ya kwanza, mimi kivyangu nitasema kwamba mwanaume hafai kuoga kila siku. Ya pili, wewe utasemaje? Tabia yenye mwanaume hafai kufanya.
Yenye mwanaume hafai kufanya. Bana. Mwanaume anafaa kuoga, si atafai kuoga, anafaa kuoga.
Kuoga anafaa oge, lakini asioge kila siku. Unajua ataisha.
Hapana, kuoga unafaa uoge bwana. Unaoga juu nyinyi, hiyo ni msemo wenu, tukioga nyama inaisha kwa mwili.
God have mercy upon us.
Hapana, mwanaume anafaa ng'are. Na usipooga, si unajua hata zile kuna vishimo vishimo kwa mwili, ukikosa kuoga hiyo ni mbaya, hata inaweza kuletea magonjwa.
Ya, na mwanaume kujipata kwamba anarudi kwa nyumba mapema, tabia mbaya kabisa. Mwanaume by saa 1 amerudi kwa nyumba, wewe unachukuliaje hiyo?
Ai, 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 ai. Mwanaume mzuri saa 11, saa 12 mpate kwake. Kwetu wanasema kula ugali kama bado ingali moto.
Nice.
Inamaanisha ugali kutoka kwa meko kule na wanawako.
Waajabu, wewe wa ajabu.
Ujue kuwa mtoto mgani ako sawa, yupi hayuko sawa upande wa kukula. Sasa utajuaje huyu mtoto akuwa au huyu ako mzuri?
Asu, si lazima Si lazima upatie mzee mama changamoto kidogo, ukuje saa 6 achemshe chakula, ndio vile mwanaume.
Hapana, hiyo sio mzuri. Mtu wa kwake kutambua vitu vya kwake ama boma yake venye inakaa, aingie mapema. Hata mwizi anataka kuibia anakuja mapema.
Okay, kweli. Sasa asante kwa hiyo. Swali la pili, kuna hizi tetesi na ambazo zimegonga vichwa za habari kwamba rais wa Zimbabwe, Rais Jakaya Kikwete amesema kwamba Wakenya na Wazimbabwe washikane pamoja waanze biashara ya kulima avocado wakipeleka kule. Wewe unachukuliaje hizo habari?
Ai, mbona tusilime tu hapa Kenya na hii vitu tufanyie tu hapa hapa, mbona iende huko Zimbabwe?
Sasa utasema kwamba Rais Jakaya Kikwete amekosea kabisa.
Mimi hapo anakosea.
Sio mzuri, sio mzuri baba.
Kwani hii vitu yenye inafanyika kule haiwezi fanyika hapa Kenya?
Sasa okay, kuna shilingi bilioni 800 zimetolewa na zimepewa zinaletwa Kenya kwamba watu wa Kenya wa apply wapate kupata hizo kulima hizo avocado wapeleke. Hizo pesa zikiletewa kwako na zitakuwa zikiletwa na Liguru, wewe utakataa, utakubali?
Lakini kama imekuja mimi nachukua bwana. Pesa mimi nachukua.
Biashara ndio hutaki, lakini pesa.
Ai, bwana, biashara ingefanya tu Kenya, lakini pesa naye hakuna mtu anaweza kataa pesa.
Yeah, boy.
Pesa huvunja mlima.
Okay. Pesa huvunja mlima. Swali la mwisho baba, uko na vidole vitano, vidole 10 kwa mkono na vidole 10 kwa mguu. Uko na vidole ngapi kwa kichwa?
Niko kwa kichwa. Kichwa haina vidole.
Uko na vidole 10 kwa mguu, na vidole 10 kwa mkono.
Kwa miguu na
Uko na vidole ngapi sasa kwa kichwa?
Vidole 20.
Uko na vidole 20. Uko na uhakika?
Sita ni vidole 20, 10 kwa mikono, 10 kwa miguu.
Sasa kwa kichwa ni ngapi?
20.
Sasa vidole 20 kwa kichwa. Asante. Nashukuru sana kwa muda wako baba. Kwamba kuna tetesi zimesemekana kwamba kuna Rais Jakaya Kikwete wa Zimbabwe na amesema kwamba na ameomba wito na serikali ya Kenya kwamba wafanye kazi kwa pamoja ili tukue na ukulima wa avocado zikuwe zikitumwa kule Zimbabwe. Hizo ni habari za Jakaya Kikwete wa Zimbabwe. Wewe unakubaliana na habari kama hizo?
Kama itakuwa ni biashara ya kuleta kitu Kenya, mi nakubaliana na hilo.
Sasa Jakaya Kikwete wa Zimbabwe ako sawa?
Kulingana na mimi ako sawa kabisa.
Uko na vidole 10 kwa mkono, vidole 10 kwa mguu. Uko na vidole ngapi kwa kichwa ndugu yangu?
Hakuna vidole kwa kichwa.
Uko na vidole 10 kwa mkono, vidole 10 kwa mguu. Uko na vidole ngapi kwa kichwa ndugu yangu?
Hakuna.
Uko sawa kweli? Hiyo ndio swali lako la mwisho. Jibu lako ni hakuna vidole.
Hakuna vidole kwa kichwa.
Mimi nikisema kwamba niko na 20,
Si utakuwa umehesabu sasa ndio useme uko na hiyo 20.
Sasa wewe unasemaje?
Kwa kichwa hakuna, maybe ni hesabu ndio niseme niko na 20 bob.
Uko na 20 bob.
Niko na vidole 20.
Sasa wewe unasema vidole 10 kwa mkono, 10 kwa kichwa, vidole ngapi kwa kichwa? Hakuna.
Hakuna, labda ni hesabu ndio nijua kwa kichwa ni 10, bure hakuna.
Hesabu tuone.
Ya mikono 10, miguu 5. Kwa mikono ni 10, miguu 10, ukiweka pamoja ni 20.
Sasa kwa kichwa uko na ngapi?
20.
Na wewe ndugu yangu, hesabu tuone.
Nimefanya hesabu ikakuja 20.
Ukafanya hesabu ikakuja 20. Uko na vidole 20 kwa kichwa.
Eh.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.
Lingine.